Mungu wangu. Albert.
You caught my side, baby. You look into my eyes, I look into your eyes. The smell of your perfume makes me go crazy, crazy, crazy.
Sabrina, unajua nilivyosikia huo mlio nilikuwa nakuwaza wewe tu.
Sabi, Gray, nini hicho? Sabi, umeondoka humu ndani? We Sabi, umetoka humu ndani?
Abe, niko hapa mama.
Albert yuko wapi? Nimesikia mlio, nini kipo? Gray yuko wapi?
Sijui.
Nimesikia mlio, Albert yuko wapi?
Hata mimi nimesikia ametoka.
Sasa kama ametoka wewe humu ndani unafanya nini? Sasa si uende ukamfuatilie huko. Unashinda kwenda kumfuatilia mwenzio likesha kadomo eno mwemba lele taki. Ah. Namno kangine mpaka kalokotela kahe. Ah. Yakubiga mapumbafu pumbafu tu.
Bosi vipi?
Safi Kevin. Kuna habari mpya?
Ndiyo, jana usiku Mdachi alikuwa The Garden na Stopa.
Na Stopa? Walikuwa wanafanya nini?
West usimkatishe. Mwache aendelee kwanza.
Okay. Bosi Mdachi alikuwa The Garden na Stopa. Na demu yake Stopa yule Black. Lakini pia alikuwa The Garden kuwepo yule askari Mlei.
Mlai? Mlai naye alikuwepo?
Ndiyo. Baada ya kuniambia nimfuatilie Stopa, nilimfuatilia na gundua anaelekea The Garden. Ndipo ghafla akatokea Mdachi na kukutana naye.
Unajua bosi Mdachi kuna vitu anafanya bila uangalifu. Nadhani itatuletea mashaka sana.
Kevin, asante kwa taarifa. Unapaswa kuwa nao karibu. Na kisha wewe utajifanya kuwa kijana wa IT. Sawa?
Sawa bosi, nitajitahidi.
Oh, poa, baadaye basi.
Sawa.
Bosi. Nadhani issue inakuwa kubwa sana. Sijui hata tunafanyaje.
Cool down, West. Kila kitu kitakuwa sawa. Mchezo mdogo tu.
Sawa. Ngoja tuone.
Okay. Sawa.
Basi sawa, nadhani nitahakikisha kwamba mtu wa mnada anapatikana, then nitakupatia majibu.
Sawa. Usikawie.
Sawa.
Nataka uniambie kitu kimoja. Ulikuwa unafanya nini pale jana?
Nilikuwa nafanya nini? Wapi?
Yaani sitaki kunichanganya wewe.
Ulikuwa unafanya nini pale The Garden?
Nadhani uliona zaidi ulivyotakiwa kuona.
Oh. Ulikuwa na jogoo, si ndio?
Hapakuwa na jogoo pale, ingawa alitakiwa kuwepo. Ina maana detective, mpaka leo humfahamu jogoo?
Oh. Sasa ulikuwa unafanya nini pale?
Na nisipokuambia unanitisha.
Sina nia ya kukutisha, wala sipo hapa kwa ajili ya kukutisha. Nataka uniambie ni kitu gani ambacho kinachoendelea Angel? Ni kitu gani kinachoendelea? Hebu niambie nini kinachoendelea?
Labda na wewe nikuulize, ulikuwa unafanya nini The Garden na Aika? Nakuuliza wewe.
Usitaki kunibadilishia mada hapa. Hali watu wanadondoka mtaani huko, watu wanakufa. Nataka kujua ukweli, nini kinachoendelea?
Mlai, na wewe niambie, ulikuwa unafanya nini The Garden jana? Au ulijua Mdachi ataonana na watu wa jogoo?
Vipi?
Safi bosi. Uko poa?
Niko sawa. Mmefikia wapi?
Bado tunatafuta.
Thank you. Nahitaji jambo lifanyike haraka sana. Fanyeni haraka basi. Unajua nashindwa kulala kwa sababu na imagine wanapitia shida gani huko, mateso gani?
Naelewa bosi. Tutafanya kadri tunavyoweza. Tutawapata. Lakini bosi,
Okay. Vipi maandalizi ya Night to Shine?
bado hatujaanza. Nijua tumesimamisha operation zote.
Thank you. Tunaweza tukasimamisha operation zote, lakini sio kuhusu event. Event ya Night to Shine ni event muhimu sana ambayo inanipa uaminifu kwenye jamii, lakini ukisema kwamba umesimamisha nakuwa sijakuelewa. Night to Shine ni event moja kubwa sana ambayo mimi inanitengenezea nafasi kubwa katika jamii. Hatuwezi tukasimamisha hivyo kizembe. Fanya maandalizi na yakamilike kwa wakati.
Sawa bosi. Limeisha hilo. Alafu bosi, unapaswa kuwa makini sana na vijana wa Jogoo. Jana usiku ulionekana na Stopa The Garden. Imeleta stori kubwa sana mtaani.
Oh. Unajua, inaonekana una siri nyingi sana na hautaki kuzizungumza.
Siri zangu zinahusiana na kazi yangu ambayo niliilia kiapo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Siwezi kukiuka kiapo changu. Halafu nikitaka nikuelezee siri zote nilizonazo, nitahatarisha maisha yako pamoja na familia yako.
Wewe uhatarishi maisha yangu mimi pamoja na familia yangu mimi.
Detective, kumbuka kwamba mimi sina cha kupoteza. Wewe una familia, lakini mimi sina familia. Kwa hiyo sina cha kupoteza. Hata wazazi pia sina. Alafu pia kumbuka, mission zote za hatari Chifu ananituma mimi.
Oh, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama nikija kujua kuna kitu kinachoendelea nyuma ya pazia juu ya hili, sitokuacha wewe wala huyo aliokuwepo nyuma ya pazia. Umenielewa? Sijui.
Mlai, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Endapo tutakutana nje ya ofisi hii, naomba ufanye kama hunijui na hatujawahi kuonana kabisa, kwa sababu jana ulitaka kufanya mistake kubwa sana. Kuwa makini.
Ifurahie siku yako detective.
Karibu.
Ndiyo bosi, huyu ndo yule janja uliokuwa unamhitaji. Ni master wa michezo, ana skills za kutosha, anytime yuko active.
Yeah, karibu.
Asante. Mimi ni mtaalamu wa computer networks, data manipulation, software development, hacking. Kiufupi, chochote kinachohusiana na kompyuta nina uwezo nacho.
Okay. Nahitaji unifanyie kazi. Jana usiku nimepigiwa simu na mtu ambaye simjui na amenitisha sana. Nahitaji nijue alipo.
Hiyo namba unayo kupigia nayo?
Pia namba ipo.
Nipatie. Hii namba ikae mahali pamoja, inaruka kwenye seva tofauti tofauti.
Ongea lugha inayoeleweka.
Huyu jamaa anajua anachokifanya.
Fanya umtafute.
Sawa boss.
Frenki, mpe sehemu akae na afanye kazi hivyo kwa uhuru. Stopa. Vipi kuhusu watu wangu? Mmefikia wapi kuwatafuta?
Kiukweli bosi, bado tunafuatilia, lakini na imani kila kitu kitakuja kwa sawa.
Okay, unaweza ukaenda.
Asante.
Thank you.
Naam bosi.
Unajua sijaifanya vitu vyangu kwa miamko, huwa vinakuwa na maana. Jana usiku nimepigiwa simu na nimetishiwa kwamba asipopatikana Madu, mke wangu na mdogo wangu wote watauawa.
Inawezekanaje bosi?
Ndio hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba kila hatua ninayopiga niko makini. Unavyoonyesha kwamba hauamini hatua ninazofanya ni kama unanitukana vile, na hilo sihitaji litokee tena.
Lakini bosi.
Hakuna lakini.
Sawa bosi.
Okay, unaweza kwenda.
Ni jumba kubwa kama ile, hata juice kwenye friji hamna. Nategemea utamreplace mtu na hata juice hujui kutengeneza.
Who the hell are you?
Agnes. Agnes. Nataka kumreplace Malaika. Hata juice hujui kutengeneza. Okay, I'll be straight to the point. Namtaka Mdachi. Na wewe utanipa Mdachi. Una option hizi mbili tu. Ya kwanza, unipe Mdachi kirahisi, utaishi salama. Ya pili, utakufa. Kwanza, breaking news. Madu ameshakufa. Kwa hiyo Witi na Malaika lazima watakufa. Na itakuwa pinned on you. Polisi watakufuata wewe, Mdachi naye atakuwa juu yako. Chaguo ni kwako. Nitafuata jibu langu.
Nasubiri tu maelekezo ya hatua inayofuata.
Unayo ushamweka mkononi
kabisa. Yupo hapa.
Na huna ushahidi wa kuwafunga.
Nisikilize. Nenda nyumbani.
See you around, beautiful.
What nonsense.
Na kwa hili swala nitalifanyia uchunguzi na nitahakikisha kabisa namtambua mtu ni nani.
Kazi ni ngumu. Jamaa upande wa pili ana taarifa nyingi sana kutuhusu.
Taarifa gani?
Za kila kitu tunachokifanya.
Vipi maandalizi ya Night to Shine?
Basi sisi inabidi tuwaone.
Jamii nyingi bado hazielewi. Wengi wanaogopa, wengi wananyamaza.
Namaanisha jukumu letu sio kuwahurumia tu, ni kuwajengea mazingira ya kushinda muda wote.
Mlai, umesikiliza speech ya Mdachi?
Nisikilize nini upuzi mtupu ule? Yaani mimi nikakaa nikasikiliza ule upuzi mtupu.
Mlinde aishi leo na kesho. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki watoto wetu.
Phase 2 sasa inaweza ikaanza.